Lakini nimefikiria hivi nikae niuze hii Kenya. Nikiuza hii Kenya niende penye naenda. Niende hata huko China nikabidhiane na hiyo corona. Alafu nikiamua tena ninunue Kenya. Hapo sasa ndio akili imenifikisha. Siwezi kaa hivi pesa imenikosa alafu Kenya iko hapa. Nikiuza Kenya niko na pesa zangu zenye naweza tumika. Alafu baidha bro wangu walikuwa kwa ile genge yenye iliua Yesu. Na kuna viatu wanavaanga hapa, sijui zilikuwa za Yesu ama ilikuwa za nani. Na baidha venye Yesu walimaliza last supper, nani alioshanga vyombo kama sio yeye? Juu ile speed ananichukua kwa meza. Ai, ni ngumu aki. Lakini kuna kamati ya roho chafu mi hadi saa hii hainifurahishi. Kamati ya roho chafu. Yaani nilikuwa shule nataka nisome venye mnanijuanga mi ni mtoto mzuri. Kamati ya roho chafu ikaniweka side ingine yenye hata mi siwezi sema. Sahii ile kamati ilikuwa kama Safaricom, sahii wanakunywa bundles, wanakunywa bundles hata sahii wako karibu kuhara kitenge. Yaani unaambia watu nyamazeni, nataka kusoma. Unasikia mwingine kutoka kwa kona. Serious students wanasomanga hata kwa posho mill. Fungua dirisha kelele itoke nje. Imagine, imagine kelele itoke nje. Unajua tumekushinda hata school fees. Wacha kuringa hapa. Ukisikia ni uchungu enda kwa deputy usomee huko. Unishtui. Guy, oye. Hao ndio walifanya hadi sahii sijakaa engineer. Wallahi kwanza sahii nikipata hiyo key ya success nitakaa engineer, nitengeneze gari yangu yenye inatumika uji. Natoka nayo naenda penye naenda. Hiyo ni baada ya kuuza hii Kenya. Nikae engineer, nitengeneze huu gari ya uji. Niende. Ati yawa. Nyasaye. Ati umeona sisi tumeweka vitabu tukunywe na uji. Download masomo kwa kichwa yako. Nikikuja nyumbani naambia mama, mama, walai gazi imeisha, washa tochi. Washa tochi utengeneze nayo chakula. Unataka ni download gas ama niambie hiyo sufuria moto yake. Walai, hii maisha mimi ni kali mzuri. Ati mama, haki nimechoka. Umechoka na kuishi? Si uache hiyo kuishi wewe uende. Acha kunisumbua. Na imagine aliniambia mimi nisome ninunue gari. Yeye alisoma na hakununua gari. So unaweza fanya aje chenye mzazi hakufanya? So unaweza junua aje gari na ukweli na yeye hata hana hata baiskeli na wewe hata kuendesha gari hujui, wewe kazi yenye unajua ni kuendesha wheelbarrow. Wheelbarrow ndio kwanza mimi najua tu kuendesha wheelbarrow by the. Mi ni driver na niko na simu ingine hapa Motorola bwana. Simu yangu ya natumianga Motorola kuingia YouTube. Sasa hii sijui venye imekaa pia. Ama hawa China pia simu iko na corona. Simu yangu haina imekataa kuingia YouTube. Sijui nitafanya aje. Lakini nimefikiria hivi, lakini acha tu niache. Nakaa hii corona iko na 2021 kutakuwa na World War 3. Sa Bro wangu atarudi shule akiwa na 30 years yao. Nani alimwambia yeye abaki nyuma? Lakini asiyesikia la mkuu huvunjika magoti. Eh. Hii ni serious. Yaani, how comes bro wangu anakula mkate na nini? Na samaki. Ama yeye alikuwa kwa miongoni ya 500 people. Unawezaje kula mkate na samaki huo yaki? Eh, na jana niliona baita babangu akilia. Ama ni juu alikuwa anakata vitunguu. Eh, na hakuna mboga yenye inaweza kufanya ulie kaa sio kitunguu. Hata kaa nilikuwa nasoma na Viusasa. Maoni ilikuwa naisikia Viusasa, Kem ilikuwa inaingia Viusasa. Lakini huyu Uhuru si ajua achape tu hesabu yake rahisi. Juu tuko 47 million. Apatie kila mtu 1 million, 1 million, mi anipatie zangu niende penye naenda. Juu hii Kenya sioni penye inaelekea. Hii 47 million ni pesa ingine kidogo sana. Kwanza hii yenye wanatumia kununua nayo bundles. Si huwa anatumika 47 million kununua nayo bundles. Akinipatia 1 million, tamshukuru hadi yeye akufe. Sasa ndio imebaki. Ndio naweza fanya. Akinipatia 47 million, juu yeye naona hana kazi yake. Sasa kununua bundles. Imagine 47 million mtu ananunua bundles. 47 million. Pigia mtu kama mimi saa hii, niambia nipatie na 200. Nitakupatia shida zangu zote hadi wewe uone uko na shida kuniliko. Nakupatia mashida. Kamati, kamati hii yote mnaona kweli? Chairman, chairperson, unaona hii kamati? Unaona hii shida kweli? Mtu kama mimi nimepitia mashida walai, wacha tu niwaambie ukweli, nimepitia mashida. Kuna siku nilipigia mzazi nikamwambia, "Dad, haki mboga leo sio tamu. Umesikia mimi nafanya na Sony?" Imagine, Mumias, Kabras. Umesikia mimi nafanya na Kabras siku hizi. Dad, nitumie pesa. Uliniandika kazi gani? Uliniacha hapa nyumbani nikifanya kazi gani? Niko na kazi yako huku? Ninalipwa nikupatie pesa? Eh, woye. Dad, kesho ni education day. Ati ango? Education day. Unataka sasa nini? Juu ni education alafu. So nataka ukuje, nitumie fare. Imagine, mzee ananiambia nimtumie fare akuje education day. Hey. Mi ni mgonjwa. Hata mi ni mgonjwa. Kwani uko na mimba? Nawezaje kuwa na mimba ukweli? Pitia mengi, lakini saa hii naona mambo iko karibu kunikalia mazuri. Nikikaa engineer. Hiyo kitu kwanza iko kwa akili yangu. Nikikaa engineer. Kama sio kamati ya roho chafu saa hii ningekaa engineer. Aki. Saa hii mi ningeitwa engineer, Enock engineer, doctor. Doctor mwenyewe. Ama nikae SDA. Nifanye mchango, nifanye mchango, nifanye mchango, nifanye mchango. Ehe, acha nikae SDA, niite Ruto akuje anipatie 10 million. Baita, nikikaa pastor, nitengeneze church yangu inaitwa SDA, Enock SDA Church. Nikiita bro wangu Nyankieya akam. Nyankieya na aliua Yesu. Yesu watamkataa, ataua kila mtu. Oh, acha.
Nataka kukaa SDA kwanza ndio nipate pesa nikae engineer. Nataka waniite doctor, sio pastor, doctor. Engineer. Nataka physics niliona Viusasa. Nataka engineer. Watu wanafanya midomo hivi asivu ni suruali. Watu wengine wako na midomo kaa suruali. Walai. Midomo ni suruali, hujawahi ona. Kichwa inataka kuanguka. Kuna kisogo ingine asifu imeingia hadi kwa walai watu wengine hawana huruma. Yeye Mungu hakuwa na huruma. Ama materials ziliisha. Mtu akawekewa mdomo ya babuni. Mungu walai, watu wengine mtu anakaa na kuna mdomo kama long trouser. Yeah. Hii ni ngumu, ni ngumu. By that, asante. Asante. Naomba tu kwa hisani yenu mnisupport. Mkinisupport hata mimi nitawapatia, nitanunua ball gum. Nikate kado. Yaani kado. Hiyo go nawapatia. Alafu mi kado ninabaki nayo. Ama mnaona aje? Ingia kwa YouTube channel yangu Enock Nyankieya. Hiyo kizungu. Msubscribe. Imekuja hiyo sasa yenye umesikia nimeongea hapo nyuma. Hapa nyuma. Mkishafanya hivyo mtakuwa mmenisupport my enemies, marafiki. Kwanza napenda marafiki na my enemies wote, mimi nawapenda sana. Ingia tu hapo mnisaidie tu hata mimi nikaboost hivi maisha. Hapa ndio penye maisha imenifikisha siku hizi. Naona ujinga yenye nafanya, hii ndio ujinga. Unaona? Sasa nyingi hapo mview, mcomment, yani kila aina, all sorts of things. Naombea kila heri. Asanteni bana. Mkiendelea kuniongolea na hizo maujinga zangu pia, you take it serious. Kuna penye inaweza kusaidia. Kitu na kuacha nayo. Life is not a competition. Life sio competition, usicompete na mwenzako. Asanteni.